Mimi ndo mara yangu ya kwanza hii, kwa sababu nilivyokuja mimi nilipishana na ubingwa. Kwa maana hiyo mimi nilikuja 2017 na 18. Kwa hiyo nilipishana nao ubingwa.
Ulipishana na ubingwa. Ubingwa wako wa kwanza huu unaozungumzia?
Kiukweli ni furaha sana kwangu mimi pamoja na familia yangu, pamoja na timu yangu. Kifupi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu katika ndoto zangu nilikuwa ninatamani siku moja na mimi nichukue ubingwa wa Tanzania.
Sasa mmechukua Shaib, tupige story mbili tatu. Haujaonekana kwenye michezo mingi, shida kubwa ni injury. Vipi unaendelea?
Kiukweli sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu na naamini watu wategemee mazuri kutoka kwangu, kwa sababu kweli nimekaa muda mwingi nje, lakini naamini kwa jinsi ninavyoenda sasa hivi nategemea kurudi.
Ubingwa huu una udedicate kwa nani?
Naam?
Ubingwa huu una udedicate kwa nani? Yaani special kwake kwamba nimechukua ubingwa mimi, lakini huu ni special kwa mtu fulani.
Ubingwa huu naweza nikasema special kwa mke wangu, kwa sababu nilikuwa naye kitambo, sikuwahi kuchukua ubingwa, lakini nilivyofunga naye ndoa na ubingwa umekuja.
Kwa hiyo tutegemee ubingwa tena kuelekea sehemu nyingine.
Tutegemee ubingwa tena kwa uwezo wa Mungu.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanikisha Yanga kuwa bingwa msimu huu 2021 2022. Diki, mambo vipi?
Poa poa.
Safari ya ubingwa kwenu ilikuwaje?
Ilikuwa ni ya kupanda na kushuka kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji toka mwanzo wa msimu. Kwa tuliweza kupambana, kila tulipokuwa tukianguka tunakuwa pamoja, tunainuana, tuendelee na safari yetu. Hatimaye Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza katika siku ya leo, tumeweza kuchukua ubingwa.
Nadhani ni ubingwa wako wa kwanza. Huu ubingwa kwako una maana gani?
Ni kitu kikubwa katika maisha yangu kwa sababu ni historia na ni ndoto kubwa kwangu ambayo nilikuwa nikiwaza toka wakati naanza mpira wangu. Kwa hiyo niseme nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii nimeweza kuikamilisha na bado na safari ndefu ya kuendelea kukamilisha ndoto zangu. Kwa hiyo naomba Mungu aendelee kuniongoza katika safari yangu.
Ubingwa huu ni wa kwanza kwako, lakini pia kuna ubingwa mwingine mnatakiwa kuchukua ni FA ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 7 Arusha. Kama mchezaji unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kikubwa kwanza niseme nawashukuru kwa hili ambalo walikuwa wakitupa support kuanzia mwanzo mpaka mwisho leo. Kwa hiyo tuseme tunawaomba katika mchezo huo wa tarehe 2 siku ya huko Arusha wajitokeze kwa wingi kutupa support na mimi nitafanya vizuri zaidi.
Na naona kuna jambo mmeliandaa. Jana posta nyingi zimetembea sana kuhusiana na jambo lenu. Tuambie vizuri.
Kikubwa ni kurudisha faraja kwa jamii na ile support ambayo wanatupa. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu tumeweza kuliandaa hilo na tunaamini tutaweza kufanya vizuri katika hilo, ila tunawaomba wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi siku hiyo ili waweze kuwachangia ndugu zetu.
Kati ya wewe na Kibwana Shomari, nani alikuwa na idea hiyo na akamshirikisha mwenzake?
Unajua ni kitu ambacho kila mtu alikuwa akikiwaza, mwisho wa siku ambao mwenzake kila mtu anamwambia mwenzie akashangaa, mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo. Basi kwa pamoja tukaamua kuungana ili kuweza kulifanya hilo jambo na ili liweze kukamilika.
Hongereni sana.
Asante sana.